Yes, it's a Friday. Hope so utakuwa poa kabisa wewe ambao unatufuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo. Unaambiwa kwamba Mayele Phiri watengewa shilingi bilioni 9 za Kitanzania. Hivi imekaaje yani? Inakuwaje wametengewa pesa ndefu kama hiyo? Hiyo ni pesa ndefu sana, bilioni 9 so mchezo. Kuzikusanya zile milioni milioni hadi zifike 1000 mara 9 sio mchezo. Sasa imekuwaje hawa miamba tunaambiwa kwamba wametengewa? Basi undani zaidi wa taarifa hii ungana na mimi Sports Lady Rehema Kavishe ndani ya Dream Online TV na utapata kujua nini hasa ama undani zaidi wa taarifa hii, lakini tuhakikisha tu unakuwa umesubscribe. Unaambiwa kwamba Fiston Mayele pamoja na Moses Phiri wana kazi nzito mbele yao ya kuhakikisha kwamba timu zao zinatinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu baada ya kuzivusha katika raundi ya kwanza, lakini ikiwa hilo litafanikiwa watabakia na jukumu lingine zito la kuwezesha timu zao kuvuna zaidi ya shilingi bilioni 9.4 kutoka shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Fiston Mayele na Moses Phiri wana kazi nzito mbele yao na kuhakikisha timu zao zinatinga hatua makundi za ligi ya mabingwa Afrika msimu huu baada ya kuzivusha katika raundi ya kwanza, lakini ikiwa hilo litafanikiwa watabaki na jukumu lingine zito la kuwezesha timu zao kuvuna zaidi ya shilingi bilioni 9.4 kutoka katika shirikisho la mpira CAF. Kiasi hicho cha fedha ni kile ambacho bingwa wa mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu atapata kutoka CAF baada ya mabadiliko ya zawadi kwa washindi kwa mashindano hayo na yale ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kuongeza kiwango cha fedha za zawadi tofauti na kile cha msimu uliopita. Mwanaspoti basi waliambiwa na chanzo cha uhakika ndani ya kamati ya utendaji wa CAF kwamba kuanzia msimu 2022 2023 na kuendelea, bingwa wa taji la ligi ya mabingwa Afrika atapata kitita cha dola milioni 4 sawa sawa na shilingi bilioni 9.3, ikiwa ni ongezeko la dola milioni 1.5 sawa sawa na shilingi bilioni 3.5 kutoka kiasi ambacho bingwa wa msimu uliopita alipata katika kutoa taji la mashindano hayo. Bingwa msimu uliopita wa ligi ya mabingwa Afrika ambaye ni klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco alipata kiasi cha dola milioni 2.5 sawa sawa na shilingi bilioni 5.9, kiwango cha fedha ambacho ndio kilikuwa kinatolewa na bingwa wa kila msimu kwa muda wa misimu 6 mfululizo. Ongezeko hilo kubwa la fedha za zawadi kwa bingwa wa taji la ligi ya mabingwa Afrika msimu huu limechangiwa na ongezeko la fedha za jumla za zawadi kwa washindi wa nafasi mbalimbali katika mashindano hayo makubwa zaidi kwa ngazi ya klabu Afrika lililoamriwa na kamati utendaji ya CAF. Tofauti na awamu iliyopita ambapo fedha za jumla za zawadi kwa mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika zilikuwa ni kiasi cha dola 12.5 milioni ambazo ni sawa na shilingi bilioni 29. Kuanzia msimu huu fedha za jumla kwa washindani wa mashindano hayo ni kiasi cha dola milioni 17.6 sawa na shilingi bilioni 41, ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 12. Lakini sio tu bingwa ambaye atanufaika na ongezeko la fedha, bali pia kutakuwa na ongezeko la fedha za zawadi kwa timu itakayomaliza katika nafasi ya pili, zitakazoishia nusu fainali, robo fainali na zile ambazo zitakwama katika hatua ya makundi. Inatajwa kuwa huenda kukawa na ongezeko la kiasi cha dola 100,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 235 au dola 200,000 sawa na shilingi milioni 470 katika kiwango cha awali kilichokuwa kinatolewa na timu zinazoishia hatua ya makundi ama robo fainali na nusu fainali. Kwa awamu iliyopita, timu iliyoishia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika ilikuwa ina uhakika wa kuvuna dola 550,000 sawa sawa na shilingi bilioni 1.3, wakati iliyoishia robo fainali ilikuwa ikipata kiasi cha dola 600,000.5 sawa sawa na shilingi bilioni 1.5. Timu iliyoishia hatua ya nusu fainali ilikuwa ikipata kiasi cha dola 800,000.5 sawa na shilingi bilioni 2, wakati iliyomaliza katika nafasi ya pili ikiwa ilikuwa ikivuna kiasi cha dola milioni 1.25 sawa na shilingi bilioni 2.9. Lakini pia ongezeko hilo huenda lisizinufaishe Simba na Yanga tu, bali pia Azam FC na Kipanga zinazoshiriki kombe la shirikisho Afrika ambalo nalo limeongezewa kiasi cha jumla ya fedha za zawadi kwa mshindi wake kuanzia timu iliyo itakayotoa ubingwa hadi itakayoishia hatua ya makundi. Wakati awamu iliyopita fedha za jumla za washindi wa kombe la shirikisho zilikuwa ni dola milioni 6.375 sawa na shilingi bilioni 14.9. Kuanzia msimu ujao fedha zitakazotumika kugawanywa kwa washindi zitakuwa ni kiasi cha dola 9.9 sawasawa na shilingi bilioni 23. Striker wa Yanga Fiston Mayele alisema kuwa ongezeko la kiwango hicho cha fedha linawapa hamasa zaidi ya kuhakikisha timu yao inafanya vizuri katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu. Sisi wachezaji tunajiandaa kikamilifu kuhakikisha malengo tuliyojiwekea ya kufanya vizuri katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika yanatimia. Tunachowaomba mashabiki ni kutuunga mkono kwa kuanzia mechi yetu dhidi ya Al Hilal. Wajitokeze kwa wingi kutusapoti. Tumepata ushindi na kuingia hatua ya makundi, na baada ya hapo tutapambane kumaliza hatua za juu zaidi, alisema Fiston Kayala Mayele. Bana, ndo kama hivyo. Hivyo viwango vya fedha ambazo nilikuwa nasoma hapa. Hope so kwamba kama hujaelewa unaweza ukarudi nyuma uka preview, yani ukaendelea kujidadavulia vizuri bana, ni hela ndefu. Kwa hivyo tunaamini basi hizi timu zetu za hapa Tanzania ambazo zinatuwakilisha kimataifa, nikizungumzia kunako ligi ya mabingwa Simba na Yanga ambao tayari wamefanikiwa kuvuka hatua ya awali na wako katika raundi ya kwanza. Basi tunaamini pia watafanya vizuri ili kuangukia katika hatua inayofuata ya makundi. Lakini pia kwa upande wa shirikisho, timu ambazo zinatuwakilisha Tanzania ni Azam pamoja na Kipanga FC iliyochapwa 3 na Simba Sport Club kule Zanzibar. Basi pia na zenyewe hizo pia zimefanikiwa kuvuka na kwenda katika hatua inayofuata. Endapo tu pia Simba na Yanga ambaye atafeli hapa katika raundi ya kwanza ataangukia kunako shirikisho. Lakini hatuombi iwe hivyo, tunataka wafike mbali. Simba wameshafika mara kadhaa hatua ya robo fainali. Tunaamini basi tripu hii wanapasua anga na watafika fainali. God is good all the time and all the time God is good. All the best. Simba Sport Club, Young Sports Club, Kipanga FC, halikadhalika Azam FC. Hii hapa ni Dream Online TV, dropisha comment yako hapo chini uniambie kuhusiana na hilo. Na mimi ni mwanamichezo wako dada pekee kutokea hapa ndani ya Dream Online TV, Rehema Kavishe langu jina. Cheki na mimi ni Instagram, Facebook kwa jina moja tu la Ray Kavishe, na utakuwa umetisha kinoma noma.